Amen. Leo ni Jumapili ya kihistoria. Haleluya. It is an historical service. Historical service. Hatujawahi kufanya huduma kama hii. Tutakuwa tuna ibada ya kupokea nguvu mpya. Haleluya. Ibada ya kupokea new strength, new ability, new power. Kwa hiyo tuna ibada ya kupokea uweza mpya. Haleluya. Kitoka hapa baada ya ibada ya leo, kafanye kazi zako, kafanye biashara zako, kacheki afya yako, kapime virusi vya ukimwi, kapime kansa, utakuta negative. Kama ndoa yako imekuwa na shida, kama ndoa yako imekuwa na shida muda mrefu, kitoka hapa mimi, ndoa yako inakwenda kukaa sawa. Haleluya. Kitabu cha Nabii Isaya, kitabu cha Nabii Isaya, kitabu cha Nabii Isaya, Isaya 37. Kitabu cha Nabii Isaya. Chukua daftari lako hapo ulipo sasa, chukua kalamu yako. Kanisa ni shule. Haleluya. Kanisa ni shule. Tunajifunza, tunapokea, tunafunguliwa, tunabadilika, tunainuka kiuchumi, tunapokea elimu ya kila aina. Haleluya. Isaya 37 mstari wa pili anasema, akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na Shebna mwandishi na wazee wa makuhani wamejivika nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii. Sema waende kwa Isaya nabii, waende kwa Malaki nabii, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amozi. Mstari wa tatu, mstari wa tatu tusome wote sasa. Ehe, na msomaji wangu nisomee sasa hapo tatu. Ehe,
Wakamwambia Hezekia aseme hivi.
kanisa zima.
Wakamwambia Hezekia aseme hivi: siku hii ni siku ya dhiki
Ehe, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano,
na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa,
maana watoto wa tayari kuzaliwa.
wala hapa nguvu za.
Soma vizuri, wala hapana nguvu ya kuwazaa. Akamwambia, nendeni kwa Eliya nabii, kwa Isaya nani nabii. Go to Isaiah the prophet. Kamwambieni hivi, Hezekia asema hivi. Hezekia alikuwa ni mfalme wa nchi. Siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu ya kuwazaa. Sema hapana nguvu ya kuwazaa. Sema watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu ya kuwazaa. Chukua daftari lako, sandika somo linasema nyota iliyopoteza uwezo wake. Andika kichwa cha somo kinasema nyota iliyopoteza uwezo wake. Nyota iliyopoteza uweza wake. The star that has lost its strength. Nyota iliyopoteza uweza wake. Haleluya. Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo. The book of Matthew. Matthew chapter 2 from verse 1 up to verse 2. Mathayo sura ya pili Kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi
zamani ya ufalme Herode,
zamani za mfalme Herode, tazama,
tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu
mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema,
wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki,
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki,
nasi tumekuja kumsujudia.
nasi tumekuja kumsujudia. So turudie wote pale mstari wa pili, anasema turudie wote mstari wa pili, tusome wote. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Yu wapi Wayahudi? Kwa maana
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Tunajifunza somo, nasema uweza nyota ikipoteza uwezo wake. The star that has lost strength, nyota iliyopoteza uweza wake. Nyota ya mtu ikipoteza uweza, nyota ya mtu ikipoteza uweza, huyo mtu hawezi kufanya chochote kwenye hii dunia. Nyota ya mtu ikipoteza uweza, nyota ya mtu ikipoteza nguvu, huyo mtu hawezi kufanya chochote kwenye hii dunia. Kinachovuta watu kwenye biashara yako si biashara nzuri, ni nyota ulionayo. Kinachovuta watu wakupende si uzuri wako, ni nyota ulionayo. Haleluya! Kinachovuta utajiri wa mtu sio ana akili za biashara, ni nyota alionayo. Haleluya! Ukiona mwanasiasa anakuwa na mvuto sana kama alivyokuwa Mzee Nyerere au marehemu Magufuli, sio kwamba alikuwa ni wa kipekee sana, ilo alikuwa na nyota za kipekee. Leo ukiulizwa rais wa Marekani ishakuwa anasema Obama, sivyo? Lakini wamekuwepo marais wengi karibia 40 huko. Haleluya. Leo hii ukienda kijijini ukauliza bibi rais nani, anakuambia Nyerere. Rais nani? Nachomaanisha ni nini? Nisikilize vizuri. Kila mtu ana nyota yake. Uweza wa nyota mtu alionao, uwezo wa nyota mtu alionao ndio ambao unasababisha maisha yake kuwa marahisi zaidi. Mungu alivyomuumba mtu, alijua duniani kuna mambo mengi sana. Alijua duniani unahitaji kupata pesa, alijua unahitaji kula, alijua unahitaji kuvaa, alijua unahitajika na wewe mtu kati ya watu. Alichokifanya, alikupa zawadi. Hiyo zawadi ndio tunaita nyota. Nimetolea hilo jina wapi kwenye Biblia? Kwa hiyo Mungu alivyokuumba sisi binadamu wote, alitupa nyota fulani fulani. Hatuwezi kufanana kwa sababu tuliumbwa kila mmoja afanye kwa sehemu. Haleluya. We are just a portion, we are just a part. Sisi ni sehemu tu. Kwa hiyo Mungu alivyotuumba alimpa kila mtu sehemu ya kufanya duniani, na kwa sehemu yake anayoifanya imletee matokeo aweze kustahimili maisha ya dunia. Kwa sehemu yako uliyopewa ikuletee matokeo mazuri uweze kustahimili maisha ya dunia. Kwa tafasiri nyingine ni kwenye hii dunia ukitaka ufanye vitu kwa ubora, tumia nyota ambayo Mungu alikupa. Believe or not, amini usiamini. Ukitaka ufanye vitu fulani vya tofauti, If you want to be extraordinary, go for what you are made for. Fanya vile vitu ambavyo uliumbiwa kufanya. Utakuwa binadamu ambaye sio wa kawaida. Ukiona maisha yako, nishaambia, ukiona maisha yako ni ya kawaida kama binadamu wengine, hutumii kile Mungu alichokupa. Kwa sababu tuliumbwa kuwa watu wa tofauti. Hatukuumbwa kufanana. Na ndio maana ni hatari kubwa sana ukitaka kufananisha maisha yako na ya watu wengine. Nimezaliwa kuwa Malaki, sijazaliwa kuwa wewe. Na wewe umezaliwa kuwa wewe, hujazaliwa kuwa mtu mwingine. Ndio maana kwenye maisha usije ukaiga kabisa maisha ya mtu. Usije ukaiga maisha ya mtu, kwa sababu tumezaliwa tofauti. Taa imetengenezwa na wataalamu kwa ajili ya kuwaka. Mic imetengenezwa kwa ajili ya kuongea. Huwezi kubadilisha mic kuwa taa. Ndivyo tulivyo. Kuna watu wamezaliwa kuwa wanasiasa tu, na usipokuwa wanasiasa hawezi kufanikiwa. Kuna watu wamezaliwa kuwa wasomi, wasipokuwa wasomi kabisa mpaka wakapata vipara hawezi kufanikiwa. Kuna watu wamezaliwa kuwa madaktari, wasipokuwa madaktari hawawezi kufanikiwa. Mungu anaweza kukupa vingi, lakini anakupa kimoja kenye nguvu. Mungu anaweza kukupa, kuna watu wana vipawa vingi, ila kuna kimoja kitakuwa kimepitiliza vingine. Huo ndio wito ulioitwa duniani. Wote mnaweza kuwa wafanyabiashara, lakini kuna watu wameandaliwa kuwa wafanyabiashara. Wote mnaweza kuimba, lakini kuna watu wametengenezwa kwa ajili ya kuimba tu. Wote mnaweza kuwa wachungaji, lakini kuna watu wametengenezwa duniani kuwa wachungaji tu. Kwa hiyo shida sio kusema ninaweza kufanya, ila kuna vitu hutaweza kuvifanya kwa ubora. Mwandishi mmoja wa kitabu kinaitwa Unleash Your Potential for Excellence, Ben Carson aliwahi kusema hivi. Huyu ni baba fulani Marekani mmoja ameokoka, ni mwandishi maarufu sana na pia daktari bingwa duniani kote, anaitwa Benjamin Carson. Kitabu chake kimoja kinaitwa Unleash Your Potential for Excellence, kwamba tumia, dhihirisha ulicho nacho ili ulete matokeo makubwa, matokeo ya kipekee, matokeo bora. Ben Carson akasema hivi, kila mtu anaweza kufanya kila kitu, lakini kuna watu wanaweza kufanya vitu kwa ubora kuliko watu wengine. Akasema hivi, ukiona kwenye maisha yako kuna vitu unavifanya kwa ubora kuliko watu wengine, hicho ndio kipaji chako. Kuna mtu akianza kuimba anaimba kweli, that is his or her talent. Kuna mtu akianza kuigiza kama alivyokuwa marehemu Kanumba, anaigiza kweli. Baada ya kufa yule baba, ile tasnia ya uigizaji iliyumba kabisa. Hiyo ni talent. Hiyo ni nini? Ni kipaji, na huwezi kuikopi. Na ukilazimisha kukopi, utatumia nguvu kubwa sana. Mtu mwenye kipaji anafanya kidogo matokeo makubwa. Mtu ambaye hana kipaji anatumia nguvu kubwa, matokeo selusi. Huyo tafasiri yake hana nini? Hana kipaji. Angalia wanao, watoto wako. Angalia ni vitu gani wanaweza kufanya kwa ubora watoto wako. Waangalie. Ndio maana wenzetu kule nchi za mbali elimu zao sio kama hizi za kwetu. Wao wanaangalia kipaji cha mtoto wangu yuko mdogo. Wakishaona huyu kipaji chake ni kucheza mpira, wanampeleka kwenye mpira tu, kama ilivyo akina Messi vile au akina Ronaldo. Walianza, walikulia wanafanya vile vitu. Ndio maana wenzetu wanatupiga hatua sana. Tanzania anasoma elimu miaka 20 sio msaidia chochote. Kwa hiyo kipaji, angalia watoto wako ni vitu gani wanafanya kwa ubora. Hivyo ni vipaji vyao. Hebu wawekezee huko huko. Usiwalazimishe wawe madaktari, hawawezi. Wapelekee huko huko, watatisha kwenye dunia. Usikalili kwamba mtu kusoma lazima awe nani? Lazima awe daktari.
Au lazima awe rubani, au lazima awe engineer, au lazima awe mwalimu. Usikalili maisha. Kila mtu ana kipaji chake. Kuna wengine hapa ni wasomi lakini hamfanikiwi kwa sababu mnatumia elimu. You are using education, not your ability, not your talent, not your gift. You are using no education, knowledge. Hallelujah. Unaweza ukawa umesoma lakini kama utatumia kipaji chako utakuwa binadamu wa kawaida. Utakuwa mfanyakazi wa kawaida. Lakini kama kipaji chako ni kuwa mwalimu, utakuwa mwalimu anatisha. Nilishaikuwa na mwalimu wangu mmoja kule Mwanza. Yeye alikuwa ana tuition, alikuwa hajaajiriwa. Tuition ilikuwa na watu kama 6,000. Tuition nakwambia. Anaanza kufundisha kuanzia saa 12 za asubuhi, anaanza na kidato cha 6. Mpaka jioni anamalizia na kidato cha kwanza. Wanafunzi wamejaa. Yule mwalimu kitu cha maajabu, akifundisha tu katika wanafunzi 10 bora Tanzania, lazima mwanafunzi mmoja awe ametoka kwake. Hiyo ni nini? Sio elimu imemsababisha yule mwalimu, kipawa. Mfano daktari kama yule Dr. Benjamin Carson ni daktari tu wa kawaida, ila ni daktari wa ajabu. Anafanyaga operation ambazo hakuna daktari yote duniani anafanya. Huyo manake ni kweli amesoma daktari, lakini ni kipaji chake. Hiyo ndo tofauti. Kwa hiyo kwenda ukasomea kitu fulani shuleni sio kwamba ndo kipaji. Kinaweza kikawa kipaji au kisiwe nini, au kisiwe kipaji chako. Kwa hiyo hata kama una kazi yako nzuri, anza kuangalia leo kitu gani Mungu alichokupa. Kitu gani umepewa. Inawezekana ukawa ni mwajiriwa mzuri wa benki, lakini wewe umeandaliwa kuwa mkulima. Tumia huo mtaji wa benki ukalime mashamba, utakuwa bilionea. Inawezekana wewe ni mwajiriwa mzuri, ni rubani mzuri, ni injinia mzuri, daktari mzuri, lakini hujaumbwa kuwa daktari. Ila elimu imekusababisha wewe nani? Daktari. Tumia huo mshahara wa udaktari, nenda kafanye, nenda kafuge ng'ombe kama kipaji chako ni kufuga ng'ombe. Haleluya. Tofauti na hapo utakuwa wanaita average. Average people. Average people ni watu wa kawaida. Kuna watu wanaitwa great people, kuna average. Extraordinary people and ordinary people. Ordinary people ni watu wa kawaida, watu wanaoishi kawaida, wanaofanya mambo ya kawaida, maisha yao kama ya watu wengine, wanaitwa ordinary. Kuna watu wanaitwa extraordinary, binadamu ambao wanafanya vitu vya kipekee, au ni watu wanaotumia vipawa na karama zao walizopewa. Mungu akupe hiyo neema leo kwa jina la Yesu. Uweza wako wa ndani leo ukaonekane kwa jina la Yesu. Sema, uweza wangu wa ndani, uweza wangu wa ndani unakwenda kuonekana, unakwenda kuonekana kwa jina la Yesu. Sema, uweza wangu wa ndani unakwenda kuonekana. Haleluya. Sema, napata picha sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uweza wa ndani ndio kipawa au nyota ambayo Mungu alitupa, ndio unaitwa uweza wa ndani. Kila mtu amepewa uweza wake. Kuna mwingine hapa hutakaa ufanikiwe lolote mpaka ukahubiri injili kama mimi hapa. Ni uweza wako uliopewa, na ukianza tu utafuata matokeo ya ajabu. Kuna mwingine hutakaa ufanikiwe mpaka ukalime shamba, ndio maana unaona unalima mashambani. Kuna mwingine hutafanikiwa mpaka ukafuge, mwingine mpaka ukauze duka, mwingine mpaka ukae mama ntilie. Kila mmoja amepewa uwezo wake. Mwingine mpaka ukawe mwanasiasa, mwingine mpaka urudi shule ukasoma. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Shalom Emmanuel. Haleluya. Sasa nyota ya mtu huwa inatambulisha uwezo alionao. Unasema nabii umetolea wapi? Angalia hapa, tumesoma 2:2 hapa. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Kitu cha ajabu hiki, wakati Yesu Kristo anazaliwa, unaposikia mamajusi ni wakina nani? Mamajusi ni wakina nani? Mamajusi ni wachawi. Unaposikia mamajusi wa mashariki ni washirikina washirikina wanaokuwa wanakaa upande wa mashariki mwa nchi ya Yerusalemu. Kwa hiyo wachawi sasa, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi ya zamani ya Mfalme Herode, tazama, wachawi wa mashariki walifika Yerusalemu akisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Tazama wachawi hao, yaani walipoona nyota ya Yesu wakajua aliyezaliwa ni mfalme. Sikiliza, ngoja nikuelekeze vizuri maandiko haya. Wachawi walikuwa ni wachawi watabiri, wachawi wanajimu wa kichawi, witchcraft astronaut, wanajimu wa kichawi. Sasa wakati Yesu anazaliwa, wanajimu wa kichawi walikuwa ni wataalamu wa nyota, wakashika ramli zao za kichawi. Waliposhika ramli wakaona kuna nyota inang'aa mashariki. Walipoiona ile nyota wakasema, hii nyota tunayoiona ni ya mfalme. Huyu mtu tunayemwona atakuja kuwa mfalme wa Wayahudi. Yaani Yesu ndo alikuwa amezaliwa kwanza, ana siku moja, ana masaa, sio siku, alikuwa na masaa. Ndio wa kwanza na masaa amezaliwa. Wachawi wakatumia vyoo vyao vya kichawi, wakamulika juu, wakaona nyota, wakasema hii nyota tunayoiona, huyu aliyezaliwa lazima siku moja atakuja kuwa mfalme wa Wayahudi. Kumbe uweza wa mtu aliopewa unakaa kwenye nyota yake. Kuna wengine nyota zenu zikisomwa mnaonekana ni marais, wengine mnaonekana ni wafanyabiashara wakubwa duniani, wengine mnaonekana ni wafanyakazi wakubwa wa serikali, wengine mnaonekana ni viongozi wakubwa wa nchi. Nyota yako inaonyesha uwezo ulionao. Hawa watu wakaona wakasema, hii nyota tunayoiona hii sisi wachawi, hii nyota huyu mtu lazima atakuja kuwa mfalme wa Wayahudi. Sasa wakasema twendeni tukamsujudie, kwa sababu alikuwa na imani za kishetani kwamba akizaliwa mfalme wanakwenda kufanya maagano fulani juu yake. Kwa hiyo akasema twendeni tukamfanyie maagano fulani, pia tumpelekee zawadi ili atubariki. Unaona siri za wachawi, wanajua siri ya baraka. Biblia inasema hivi, wale mamajusi walimpelekea tunu, dhahabu na manemane. Unaposikia tunu na manemane ni manukato. Manemane mpaka leo zinauzwa, ni manukato yenye harufu nzuri. Kwa hiyo wakampelekea perfume, wakampelekea manukato mazuri ya bei, wakampelekea na dhahabu, kwa sababu wameona nyota yake, wamegundua kuwa ni nani? Ni mfalme. Kumbe nyota ya mtu inatambulisha kile kitu ambacho uwezo aliopewa na Mungu. Maanake Yesu wakati anazaliwa alipewa uwezo wa kifalme. Ndio maana kitabu cha Nabii Isaya pale kinasema uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Yesu alikuwa na uwezo wa kifalme. Ndio maana mpaka leo tunamwabudu nani? Mfalme, the King of Kings. Haleluya. Tumekuja kumwabudu nani? Mfalme. Lakini wachawi hawa walimuona tangu anazaliwa, wakasema huyo ni mfalme. Sasa kuna watu wengi siku mnazaliwa wachawi waliona uweza wenu. Okay? Kama waliona uweza wa Yesu, sembuse wewe mwenzangu na mimi, wanashindwa kuona uweza. Wafalme, ulimwengu wa giza una uwezo wa kutambua kitu mtu alicho nacho. Sikiliza nikwambie, si waganga wote ni waongo. Nisikilize vizuri, si waganga wote ni waongo. Kuna waganga wanaona kweli. Unasema nabii, mbona wasifia waganga? Sisifia waganga, nasoma Biblia. Wachawi wakasema, yuko wapi aliyezaliwa? Kwa maana ni mfalme wa nini? Wachawi. Wakajua waganga wa kienyeji wanajimu.
Si kila mganga anaona uongo au anakudanganya. Kuna waganga ukienda wakwambia kweli. Kwani wangapi mlishaenda hapa waganga wakwambia kweli maisha yenu? Si wengi, eh? Tusipindishe gospel, eh? Haleluya. Sasa tusipindishe nini? Tusipindishe uhalisia wa maisha. Nikwambia waganga ni waongo, aseme ukweli. Si walishakwambia ukweli. Wakwambia wewe unaitwa mama Njukuru. Nyumbani kwako kuna kichungu kimewekwa kuna ngoni. Na akaja akakitoa. Haleluya. Kwani wewe? Okay. Kwa nini tunasema waganga ni waongo? Kwa sababu wanamtumikia shetani. Shetani anaweza akajifanya mzuri kwako kwa muda, lakini baadaye lazima ulipe. Leo utakwenda kutafuta msaada ili upate mtoto, utamzaa mtoto na kwambia mtoto atakusumbua. Wengi mnaozoeana na waganga hapo, watu wenu mnaozaa waganga wanasumbua, hawaeleweki. Anyway, unaweza ukapata mtoto kweli, baada ya hapo kitu kingine kinaharibika. Au mtoto unayemzaa anaanza kutumiwa moja kwa moja na ufalme wa kuzimu, atakuwa mtu wa kuteseka mpaka siku anakufa. Unaweza ukaenda kwa mganga kienyeji, unaumwa kichwa, ukafika ukapewa dawa, ukapigiwa nyanga, kichwa kikapona, lakini ukafunga tumbo. Kwa maana anachokifanya ni kitu gani? Sio kwamba anakuponya, a. Unakuta mwilini mwako kuna jini fulani, labda kuna jini Maimuna anakuletea ugomvi kwenye ndoa yako. Unakuja kwa mganga kutafuta suluhisho la ugomvi kwa mume wako, anachukua jini mkubwa kuliko Maimuna, anamtuma kwenye mwili wako. Yule jini mdogo anakimbia, aliyekuwa anafuga ndo anakimbia, anaingia mkubwa. Anapoingia mkubwa, yule aliyekuwa anazuia ndoa anaondoka, anaingia mwingine, anafunga uchumi wako na wanao na ndugu zako na vizazi vyako vyote mpaka siku nakufa. Lakini mume wako anaanza kusikiliza. Baada ya muda mfupi kadhaa, baada ya muda kadhaa kupita, yule jini anamuita tena majini wengine, anawaita tena majini wengine, ndoa yako inarudi na matatizo pale pale. Si mnaenda kuloga waume zenu, si walinyoka eh? Si walinyoka? Baada ya miezi mitatu ilikuwa kiburi kikarudi. Pumbavu wewe. Maana kuna mchezo fulani ulichezeka kwa muda. Shetani hawezi msaidia mtu.